Sasa kuna vitu ambavyo vinazidi kuendelea, vitu ambavyo watu hawafahamu. Ujue siku ya jana huyu aliyekuwa mke wa msanii Harmonize Sarah aliweza kwenda mahakamani kwa ajili ya kutaka mali zigawane kati yake yeye na msanii Harmonize. Sasa angalia leo, sasa watu wengi waliweza kushangaza baada ya Kajala kusema hivi, "Leave me alone." Maneno hayo ni ya lugha ya Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni tafsiri kwamba niache mimi peke yangu. Je, inawezekana Sarah ameanza kuharibu mahusiano ya Kajala na Harmonize? Na je, haya maneno ndiyo ambayo Kajala anamwambia msanii Harmonize kwamba aachane naye, issue zake na Sarah hazimuhusu? Ni jambo ambalo limewashtua watu wengi na kusema kwamba huenda Sarah anataka kuharibu mahusiano ya Kajala na msanii Harmonize.